Clouds Habari haiwezi kukamilika bila kuingia kwenye taarifa za viwanjani. Nipo tayari kabisa Jacob Mbuya kukupeleka kwenye box 18. Na mashindano ya mpira wa wavu ya kumwenzi Mwalimu Nyerere yaliyofanyika jijini Dar es Salaam yapo hatua ya makundi, wakati wageni APR ya Rwanda wakiwatoa changamoto wenyeji Tanzania. Na michuano ya Sports Xtra Ndondo Cup inayolindima huko jijini Mwanza inaingia katika hatua ya robo fainali Oktoba 16. Huyo hapa si mwingine Priska Kishamba anakuja kwa taarifa zaidi.
Mashindano maalum ya Mwalimu Nyerere yaliyoandaliwa na Chama cha Mpira wa Wavu Tanzania TAVA yameingia siku ya tano leo hii, ikiwa ni hatua ya makundi kwenye uwanja wa ndani wa taifa wa mashindano hayo ya mpira wa wavu yenye lengo la kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo hufanyika kila mwaka jijini Dar es Salaam. Brigita ni mchezaji wa timu ya APR ya wanawake, anaeleza anavyofurahishwa na mashindano haya huku akisifia kiwango cha wachezaji wa timu ya Tanzania.
Tuliyapenda sana. Ni competition nzuri, kuna mateams mengi tena mangumu. It's nice. Tuko na objective kwanza, tukitoka Rwanda tulikuwa na objective ya kuchukua hii kikombe hapa. So lazima tu achieve.
Miongoni mwa timu zilizoanza vibaya mashindano haya ni Makongo Girls ambayo imepoteza michezo yote miwili ikiwemo mchezo wa leo dhidi ya APR wanawake, lakini ndio timu yenye wachezaji wenye umri mdogo. Kocha Hili Kaliona:
Vijana wangu wana sheki kwa kweli, wana sheki, lakini bado ni timu nzuri kwa mtu ambaye anajua volleyball, anajua, au kwa mtu ambaye anawajua Makongo, anajua tu kwa kweli wametetereka tu somewhere, lakini bado watafanya vizuri.
19 ni idadi ya timu zinazoshiriki mashindano hayo, huku taifa la Rwanda likitoa timu za APR wanawake na wanaume ambazo zinaongoza makundi kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume mpaka hivi sasa. Na hatua ya makundi ya michuano ya Sports Xtra Ndondo Cup jijini Mwanza imemalizika hapo jana na kwa kupatikana timu 8 zilizoingia katika hatua ya robo fainali. Timu hizo ni Mnadani FC na Isenyi FC kutoka kundi A, Mabatini Stars na Nyegezi Terminal kutoka kundi B, wakati timu za kundi C ni Milo Klein na Morning Star. Timu zingine ni kutoka kundi D ambazo ni Phantom FC na FC Lumumba. Katibu wa chama cha soka Mwanza MZFA Leonard Malongo na kocha wa Pamba Mates Madiba wametoa tathmini yao kuhusiana na Ndondo Cup huko jijini Mwanza.
Hatujapata tatizo la waamuzi labda kuonekana wana mahaba na timu fulani, hapana kabisa, ni matatizo madogo ya kibinadamu. Lakini pia hamasa ambayo inaonyeshwa na vikundi vya ushangiliaji. Nadhani kuna chifu wa mwanzo umemwona ndugu mtangazaji. Nadhani watu wanapambana mbali tu na kuwania kitita cha kikundi bora cha ushangiliaji, lakini pia wameongeza hamasa hata ya mashabiki kuingia uwanjani.
Kwa sababu nilichojifunza mimi ni kwamba Ndondo Cup ni ligi ambayo imenyooka na watu walionyooka, ni tofauti na ligi ya mabingwa wa mkoa, ligi ya mkoa ambayo imejaa ubabaishaji. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu ambavyo tumejifunza ambavyo nafikiri na uzuri tuko na katibu wangu wa mkoa, basi nafikiri atavifanyia kazi na ligi na kupata timu bora ambayo inaweza kuwakilisha mkoa wa Mwanza.
Michezo ya hatua ya robo fainali inatarajiwa kuanza tarehe ya 16 Oktoba siku ya Jumatatu katika uwanja wa Nyamagana kwa michezo kati ya Mnadani FC na Nyegezi Terminal.
Mnafanya jambo jema sana kufanya waamuzi wafanye kazi yao. Ken.